Umeinuliwa juu, Yawe umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu, umeinuliwa. Umeinuliwa juu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunyoshiane mkono jameni. Taenda kusoma somo letu linapatikana katika Warumi, waraka wa Paulo kwa Warumi mlango wa 8 kuanzia mstari wa 26 hadi mwisho. Barua ya Warumi mlango wa 8 kuanzia mstari wa 26 hadi mwisho. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza Miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita nao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki wao akawatukuza. Mstari wa 31. Nasi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hili ndilo somo na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma Zaburi ya 30 ya kumshukuru Mungu. Zaburi ya 30 ya kumshukuru Mungu ni chache, kuanzia verse 1 mpaka 12. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukumfurahisha adui zangu juu yangu. E Mungu, E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, E Bwana, kutoka kuzimu. Umeniuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukurani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mno uhai huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Nami nalipofanikiwa nalisema, sitaondoshwa milele. Bwana, kwa radhi yako wewe uliniamrisha mlima wangu, uliuficha uso wako, nami nikafadhaika. E Bwana, nalikulilia wewe, naam, kwa Bwana naliomba dua. Mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbi yatakusifu, yataitangaza kweli yako. E Bwana, usikie unirehemu. Bwana, uwe msaidizi wangu, uligeuze matanga yangu kuwa machezo. Ulinivua gunia ukanivika furaha, ili utukufu wangu ukusifu. Wala usinyamaze, e Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Utukufu una Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Maisha yetu, kazungumze na roho zetu, kaendelee kutuinua na kutubadilisha. Asante kwa nafasi umetupatia tuingie katika nyumba yako kuabudu. Mfalme wa mbinguni, ni kwa sababu nalo jambo juu ya maisha yetu. Hiyo mioyo yetu iwazi mbele zako, e Bwana. Naomba kwamba ukaendelee kuzungumza nasi Tuko tayari kukusikia. Naomba haya kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mnaweza kukaa tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Naamini kabisa Mungu ameendelea kuwalinda na kuhifadhi. Nami pia nashukuru Mungu kwa uzima na ulinzi na hata kwa neema na kibali kwamba sasa na wakati huu nasimama mbele yenu kwa ajili ya neno la Mungu. Toka kwa somo ambalo tumesomewa Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 hadi 39, ujumbe wa mahubiri ya leo na hasa kutokana na neno ambalo tumesomewa ni kwamba tuwashindi ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tuwashindi ndani ya Kristo. Unapokuwa kwamba wewe ni mshindi, ni wazi kwamba umekuwa ukipigana ama uko vitani, umekuwa katika hali ya mashindano, na basi katika mashindano hayo wewe ukaibuka kuwa mshindi. Na ndivyo ilivyo kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu anawapigania na hatimaye wanakuwa washindi kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Katika maneno haya ambayo tumesomewa, napoanza mstari wa 22, Mtume Paulo analeta picha ya hali ya ulimwengu kwamba viumbe vyote vinaugua. Bwana asifiwe. Biblia ya Kiingereza ilikuwa inasema kwamba the whole world is groaning in pain as of a childbirth. Kiswahili inasema kwamba twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja navyo vina utungu pamoja hata sasa. Na hata vinapougua viumbe, ikiwa ni viumbe vyote vinaugua, basi hata wanaomwamini Kristo wakiwa ni viumbe pia, hata na wao pia wanaugua. Wakristo ambao wako na Roho wa Mungu, lakini pia wao wanaugua kwa sababu dunia imetikiswa, dunia iko katika machungu, dunia iko katika maumivu na kila kitu kinaugua. The world is groaning. Na maumivu yanatokana na nini? Kwa sababu ya vita kila mahali ama pande zote, watu wanapigana vita aina mbalimbali. Mataifa yale ambayo ni matajiri pamoja na mataifa ambayo yanaitwa kwamba ni third world, yote yako katika shida ya kung'ang'ana. Matatizo ya kisiasa, matatizo ya kiuchumi, watu wanalia magonjwa, watu wanalia kunyimwa haki zao, watu wanalia njaa, watu wanalia vifo vya mapema. Kilio kila mahali. Na Paulo anasema kwamba the world is groaning even now, vina utungu pamoja hata sasa. Kwa hivyo uchungu bado uko. Wakristo nao pia wako katika uchungu huo, maana wako katika dunia hii ambayo ina uchungu. Yesu katika sala zake unaposoma Yohana 17 akawaombea wanafunzi wake akimwambia Mungu kwamba siombi ili kwamba ukawatoe katika dunia hii, lakini kwamba ukawatie nguvu na ukawaimarishe wanapokuwa katika dunia. Kwa sababu gani? Ni kweli sisi tuliomwamini Yesu Kristo si wa dunia hii, lakini bado tuko katika dunia hii. Bwana asifiwe. We are not of this world, but we are in this world.
Na kwa sababu hiyo basi, fujo za duniani, mashaka ya duniani pia nasi yameendelea kututikisa. Na hata sasa gonjwa kubwa ambayo limetingisa dunia nzima, na sisi pia tumetikiswa. Na tuko katika uchungu huo huo, directly or indirectly, tuko katika maumivu hayo. Hata walio na Roho wa Mungu, mstari wa 26 unasema kwamba, ni mstari wa 23 ambao unasema kwamba wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukitazama kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili wetu. Hata wale waumini, the believers, waliojazwa na Roho wa Mungu, waliopokea the first fruit of the Holy Spirit, hata hao pia wako katika maumivu, wakitamani kwamba wakaweze kufanywa wana ili wakaweze kurithi pamoja na Yesu Kristo. Kwa hivyo maumivu yao ni yale ya kung'ang'ana kwamba tutastahimili haya ya dunia ili siku ifike na sisi tuokolewe tupate uzima wa milele. Pengine maombi yao ni kwamba na sisi siku moja tutanyakuliwa mawinguni ili tukaondokea tabu hizi za duniani tukaweze kufikia ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo hata hao pia wako katika struggle ama katika groaning, kwa sababu wako katika dunia ambayo wakiangalia ni mbovu. Pengine hata kuna wakati wanaanguka na wanainuka tena, lakini wanatamani, tamanio lao ni kwamba siku moja wakaweze kuinuliwa, ama siku moja wakaweze kurithi ufalme wa Mungu pamoja na mwana wa Mungu Yesu Kristo. Lakini la kutia moyo ni kwamba Kristo akiwa upande wetu, basi sisi tunashinda. Bwana asifiwe. Na tunashinda kwa namna gani? Tunashinda kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu hutusaidia katika unyonge wetu ama katika udhaifu wetu. Naposoma mstari wa 26, Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Biblia inasema kwamba the Spirit helps us in our weaknesses. Yeye hutusaidia katika udhaifu wetu. And this is for the believers. That is why they can wako na nguvu ya kusema kwamba tu washindi ndani ya Kristo, kwa sababu kunaye Roho wa Mungu ambaye anawasaidia katika udhaifu ama katika unyonge, katika kushindwa kwao. Kwa sababu tunashindwa na mengi kama waumini, kama Wakristo, kama wateule, kwa sababu ya uchungu wa duniani ama machungu yaliyoko duniani, kuna mengi yanatuzidi. Lakini kwa sababu ya Kristo aliye ndani yetu, basi Roho Mtakatifu ambaye aliagiza wanafunzi wake kwamba sitawaacha kama yatima, bali nitawatumia msaidizi. Na huyo msaidizi ndiyo yuko miongoni mwetu kutusaidia katika unyonge wetu. Wakati mwingine tunawaza kupita kiasi na tunapata stress, lakini Roho wa Mungu anatutuliza. Roho wa Mungu anatupatia amani. Wakati mwingine unakasirika, unaongea visivyo, lakini Roho wa Mungu anakusaidia, anakutuliza, anakuambia si hivyo, ni hivi, anakuelekeza. Roho wa Mungu anatusaidia katika unyonge wetu. Unaweza kusudia kufanya jambo baya, lakini Roho wa Mungu anakukanya, anakuambia sivyo, hivyo sivyo inavyostahili kwenda, wewe ni mtoto wa Mungu. Na kweli anakuelekeza katika njia iliyo sawa. Kwa hivyo Roho wa Mungu anatusaidia katika unyonge wetu wa kibinadamu, kwa sababu bado tuko katika nyama na damu, na Roho wa Mungu anatusaidia. Na lingine la pili ambalo linatusababisha tuwe washindi ni kwa sababu Roho mwenyewe hutuombea kwa Mungu. Bwana asifiwe. Roho mwenyewe hutuombea Ipasavyo. Mstari wa 26 sehemu ya pili nasema, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hivyo Roho wa Mungu hutuombea kama apendavyo Mungu. Yakobo akasema kwamba hampati kwa sababu hamuombi, na hata mkiomba mnaomba vibaya. Naposoma barua ya Yakobo mlango wa 5 mstari wa 3. Na ndio maana yake Roho wa Mungu huingilia kati, kwa sababu yale tunayoyataka ni tofauti na yale ambayo tunayahitaji ama yale ambayo Mungu ameweka kwa ajili yetu. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu anajua mawazo anayowaza juu yetu. Biblia ya Kiingereza anasema kwamba I know the plans I have for you. Kwa hivyo kuweko kwako jinsi ulivyo, Mungu ana mpangilio aliyoweka kwa ajili yako. Na Roho wa Mungu ambaye ni nafsi ya Mungu anajua kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yako. Lakini wewe mwenyewe binafsi hujui, na kwa sababu ya tamaa ya mwili wako ama ya nafsi yako, ya tamaa ya mawazo yako, unaomba kile unachotaka. Lakini Mungu, ni Roho wa Mungu, kwa sababu yuko kwa ajili yetu, anajaribu kulinganisha kile unachokitaka na kile ambacho Mungu ameweka, na anaelekeza maombi jinsi inavyostahili kulingana na kile ambacho Mungu amekuwekea. Huenda usipate kile ambacho umekuwa ukiomba, lakini ukajikuta kwamba umepata amani, maana kuna kile ambacho Mungu amekupa ambacho ulikuwa unakihitaji. Unajua kile unachokitaka na kile unachokihitaji ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo Mungu anakutazama. Ni kweli anataka pengine anataka nyumba, lakini si nyumba anayohitaji. Anataka amani ya moyoni, anataka utulivu, ana stress. Mungu anakuondolea hizo na unafunguka akili na unakuta kwamba hata si nyumba nilikuwa nataka, nilikuwa nataka kitu tofauti. Kwa sababu Roho wa Mungu anafanya kazi hiyo, na maandiko yanasema kwamba kwa kuugua sikuweza kutamkwa. Maana nafikiri amepata kazi ngumu kwa wanadamu, kwa sababu wanadamu wanaongozwa na tamaa, lakini yeye anaenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaye Roho wa Mungu ambaye anatusaidia, anatuombea kwa Mungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na kwa sababu hiyo basi tunashinda. Bwana asifiwe. Tunashinda maumivu ya dunia hii, tunashinda changamoto za dunia hii kwa sababu ya Roho wa Mungu ambaye anaomba kulingana na yale ambayo Mungu ameweka kwa ajili yetu. Jambo la tatu ni kwamba Mungu mwenyewe alikwisha tupangia, we are predestined. Mungu alishatupangia maisha yetu ya baadaye. Kila mwanadamu anapozaliwa, basi Mungu ameweka record ya maisha yake ya baadaye. Tayari ameshaandaa future yake. Na kwa sababu hiyo, hata kama shetani atatupiga hapa na pale, lakini tena Mungu kwa mpango wake lazima utatimia, kwa sababu kunayo yale ambaye amepanga kwa ajili ya kila mmoja wetu, hatimaye tutaweza kuyapokea. Mstari wa 28 nasema hivi, 28 na 29. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabla ya kuweko, Mungu alikwisha kutuchagua. Kabla ya kuwa vile ulivyo, kabla ya haya ambayo yanaendelea, Mungu alikwisha kutufahamu na alikwisha kujua vile ambavyo tutayapita hivyo. Na hilo ni jambo la kutia moyo kwamba vile nilivyo maisha yangu Mungu anayafahamu yote, na ameniwekea maisha ya baadaye, na vile ambavyo ameniwekea basi anajua jinsi ambavyo atanipitisha hata akaweze kunifikisha. Maana 28 nasema kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Wale ambao amewapenda na akawachagua na akawawekea mambo mema, basi yeye anatenda kazi pamoja nao ili kwamba akaweze kuwafikishia yale mema ambayo alikuwa amewapangia. Kila mtu ana mema yake ambayo Mungu mwenyewe amempangia. Si kwa bahati ama si kwa namna gani, lakini Mungu mwenyewe aliyekuwa amepanga tangu wakati ambapo maisha yameanza. Life begins at conception. Hapo Mungu tayari ameweka future kwa ajili ya kiumbe chake, mtu wake ambaye anamuumba kwa sura yake. Nimesema wakati wa ibada ya Kiingereza kwamba hata hao ambao pengine tumesema kwamba ni wasichana wamepata mimba wasipokuwa wametarajia, wasipokuwa wamepangia, kwa sababu ni maisha ambayo ni Mungu mwenyewe ameanzisha. Watoto hao wako na maisha ya baadaye. Bwana asifiwe. They have a future. Lililoko tu ni wapatiwe opportunity ya kuishi. God has already predestined the future for those children. Does it matter the situation at which they arrive in this world? Maana watu wamekuja kwa namna tofauti. Wako watoto wakapewa majina tofauti tofauti, mtoto haramu, nje ya ndoa na kadhalika. But as long as you are created, you are there bearing the image of God, you have a future. Si kwa sababu mimi ndio napeana ama mzazi anapeana, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anakuwekea future baada ya kwamba amekuumba. Bwana asifiwe. Na hilo ndilo ambalo linatupatia ujasiri ya kuona kwamba tutashinda dunia kwa sababu Mungu mwenyewe ametuwekea, ametupangia mema, ametuwekea mema mbele yetu, na ametuahidi ufalme wa mbinguni. Na ikiwa ametoa ahadi kama hiyo, basi hata tuachilia tukaweze kupotea, bali atatutia nguvu, atatuwezesha ili mwisho wa yote tukaweze kushinda ya dunia na tukaweze kurithi ufalme wa mbinguni. Na hilo ndilo jambo la kutia moyo, kwa sababu si sisi tunaotenda hayo, maana hatutaweza, lakini Yesu Kristo aliye ndani yetu ndiye atakayetuwezesha na tuwe washindi, tushinde machungu ya dunia, tushinde pain za dunia na groan za dunia, lakini baadaye tuwe na furaha ya milele ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Wale waliojazwa ama wale ambao Biblia imewaita ambao wamepokea the first fruit of the Spirit, the believers, wao tamanio lao ni kwamba wafanyike kuwa wana na warithi wa Mungu, wapate wokovu wa Mungu. Swali kwako wewe, je, umewahi tamani kufanyika kuwa mtoto wa Mungu? Bwana asifiwe. Umetamani kufanyika kuwa mtoto wa Mungu? Maana utakapofanyika kuwa mtoto wa Mungu, basi utaweza kusema kama vile Paulo anasema, sasa basi ni nani atakayeweza kunitenganisha na upendo wa Mungu? Kwa sababu Mungu amemtuma mwana wake, hakuweza kumzuilia, lakini alimtuma ili akaweze kukomboa ulimwengu. Na yule atakayemwamini basi naye amefanyika urithi katika ufalme wa Mungu, amepokea lile pendo la Mungu. Na basi kutokana na hilo pendo, ni nini ambacho kinaweza kukutenganisha na hilo? Bwana asifiwe. Kwa maana Paulo anasema, nini basi ambacho kinaweza kutenganisha na pendo la Mungu? Ni dhiki ya dunia hii, ni shida, Ama ni hatari, ama ni upanga, lakini kwa mambo yote sisi tu washindi ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na hivyo hatuwezi kuondoka kando na upendo wa Mungu. Ndugu yangu na dada yangu, Mungu ni mwema na anahusika na maisha yetu, anatupigania. Najua kwamba ni mengi ambayo tumeyapitia, tumewaza na kuwazua, lakini Mungu yuko pamoja nasi. Na tutakapoendelea kusonga karibu naye, kumwachia maisha yetu ili akaweze kututawala, ili akaweze kufariji mioyo yetu, akaweze kutuliza mawazo yetu, basi tutashinda machungu ya dunia. Bwana asifiwe. Maana Kristo ndiye atakayetushindania. Tunashinda kwa sababu Roho wa Mungu anatuwezesha ama anatusaidia katika unyonge wetu. Roho wa Mungu anafanya maombi ama anafanya sala kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini pia kwa sababu Mungu amekwisha tuwekea uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo. Ndiyo maana basi tunakuwa washindi katika Kristo. Je, umemachia Kristo maisha yako ili kwamba ukaweze kushinda pamoja naye? Hebu endelea kutafakari moyoni mwako. Yeye anasema kwamba njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unapopokea Kristo katika moyo wako, hakika unapata amani, unapata pumziko. Kuna fujo nyingi katika dunia hii, kuna masumbufu mengi katika dunia hii, lakini ndani ya Yesu Kristo unapata utulizi. That peace of mind. Unapopata utulizi katika moyo na katika akili yako, unaweza kufanya mengine. Mwamini Yesu Kristo mpendwa, mwachie tu atawale maisha yako na hakika utashinda, maana tunahitaji ushindi katika dunia hii ya vita. Ndani ya Kristo utakuwa mshindi. Bwana asifiwe. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako, wewe unaitutia moyo na wewe ambaye ndani yako tunapata ushindi. Ni kweli katika dunia hii kuna dhiki, kila mmoja analia, kuna machungu, lakini asante kwa sababu Kristo umekuja na ukamtuma Roho wako mwema ili akaweze kutubebea unyonge wetu, akaweze kutuombea kwa Baba. Tena asante kwa sababu umetuwekea thawabu ya uzima wa milele. Endelea kututia nguvu na moyo, endelea kutupatia upya wa imani ili siku zote tukakutegemea wewe. Na zaidi ya yote tusaidie kuendelea kuachia maisha yetu kwako wewe ambaye unaweza kutubebea yote, na Bwana badala yake ukatupatia ushindi. Tunakuinua Mungu, tunakutukuza, maana hakika wastahili. Na hayo yote tunaomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.